Amina amekuja kwa Ali Kiba huku kwake Tabata, sijui amekuja kuchukua vitu vyake, naona ugomvi.
Anakuja kwa Alikiba maeneo gani?
Tabata, Tabata. Naona
We, kwa hiyo yuko Tabata.
sijui naona maugomvi, naona hadi maaskari.
Ah, bana tunakuja.
Sasa huyu huyu kaja na maaskari, naona yani Ali Kiba sijui alikuwa.
Amina Kiba huyu huyu.
Shafii, unatujaza sana.
Noma mzee wangu.
Shwari, unyama.
Kama kaa bro. Unyade.
Leo kwa mara ya kwanza mimi nakutana na wewe, nimekutana na jinsi ambavyo pia unawajaza sana kwenye Instagram. Moja kati ya clip ambayo pia imenifanya mimi uni-inspire kukufuatilia zaidi ni pale ambapo ulipomjaza Doto Magari.
Ah, Brother Doto. Brother Doto niko namuweka sawa kidogo.
Unamuelekeza mji ulivyo.
Niko nampa maelekezo, si unajua?
Shwari lakini unyama.
Kama kaa bro. Unyade.
Okay, hongera sana. Umekuja na content fulani ambayo pia pengine kwa mtu mwingine anaweza kanajiuliza mara mbili mbili, huyu jamaa alikuwa anafikiria nini? Hem, tuambie kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza sana kwenye content ambayo pia umekuja nayo sasa hivi.
Bana ile content bana. Unajua tumejaribu kuja na kitu cha tofauti. Kwa sababu ukifuatilia, unajua ile ni comedy. Ila ukifuatilia ni iko tofauti na comedy nyingine. Kwa sababu hata kwenye comment ambazo nilizokuwa najaribu kusoma pale, niliona mtu anasema hii sasa ndo comedy. Sijui ushanielewa? Simaanishi kama hizi nyingine ni sio comedy, ila ni iko na utofauti.
Okay. Sawa, nani alikupa ile idea?
Ile idea bwana, wewe unahisi nani?
Mimi sijui. Lakini pia mara kwanza mimi kukuona niliona alikupost Kitale.
Ile idea bana, ile idea amenipa Mkude. Na ameniona mimi mwenyewe ni miausho miausho.
Okay.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe kuna muda naweza nikampigia nikamzingua, si unajua? Hii
Unamzinguaga naye?
adingi bana, mara moja moja sio mbaya, ila akashanijua. Hii idea kuna siku alikuja home pale. Amekuja papa akaingia, mimi nilikuwa natoa kitu, nilikuwa napika. Sasa ghafla nashangaa ananiita, "Oya, Mogela, Shafi." Oya dingi vipi? Nikamwambia poa. Ah, hebu angalia hii. Tumeangalia. Unajua tunaweza tukafanya kitu hapa. Nikamwambia hapa dingi tunafanya kitu. Nikaenda katafuta shati langu tukaua.
Okay. Na clip ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya nani? Ya kwanza kabisa ambayo ulimpigia simu mara ya kwanza kabisa.
Mtu wa kwanza kabisa kumpigia simu ilikuwa dogo mmoja hivi anaitwa Mr Black.
Okay.
Lakini ya comedian, lakini sijampandisha.
Yule comedian pia. Yeah, okay, namjua. Okay.
Ila nafikiri soon nitampandisha. Tutaona alivyotia aibu.
Ilikuwaje ile nani alijaa?
Alijaa. Ila yule kijana mwenzangu nilikuja nikacheka sana nilipomwasha Brother Tini. Kwa hiyo Brother Tini nimemwasha, ni kitu kweli waliwahi kukifanya nyuma, walifanyaga movie inaitwa Tini White.
Nani Tidi? Tini White, okay.
Walifanyaga movie nyuma inaitwa Commando, Makomando. Kwa hiyo nilivyomwasha kaingia mule akaniambia, bwana hiyo mbona tulifanya muda? Nikamwambia mmefanya muda lakini nguo mbona mjarudisha? Akaniambia nguo tumerudisha Mwanza. Sasa unajua the way vile ninavyoongea naye afu na hili sakata lilivyokuwa linaendelea, basi mtu unajua wajeda bwana.
Okay, sawa. Nilianza kuona pia clip yako alipoipost Kitale ambayo pia ulimwasha Tini kama ulivyosema muda si mrefu. Lakini pia baadaye nikaiona clip ambayo pia ulimwasha nani yule mwenzake Kitale yule? I mean mwenzake Tin White.
Lingo.
Lingo, yes.
Ndio.
Sawa, ilikuwa ni idea nzuri sana na ikawa na mwendelezo mzuri sana. Kabla tujaenda mbele zaidi, do you think kwamba hii content yako ambayo pia umekuja nayo sasa hivi unahisi kwamba kwenye comedian ambayo umekuja nayo itaweza kumaintain? Tunaona comedian wengi sana wanakuja na wanafanya vizuri, wanakuja kupata jina kubwa, lakini pia mwisho wa siku content zao zinakuja kufa, wanaonekana kitu fulani cha kawaida.
Cha kawaida. Uzuri wa hii content yangu mimi situmii nguvu. Wewe mwenyewe unaona. Naweza sasa nikajirekodi hata nimelala. Lakini the way ninavyoongea na mtu sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Content yangu mimi haitumii nguvu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mmoja kati ya watu ambao pia umewazingua kwenye content yako hii mpya ni pamoja na ndugu zetu Juma Lokole, Maimartha, lakini pia Kamanda Mtimkavu, pale ambapo ulipowapigia simu ukawaambia kwamba bana njoni Tabata huku kimenuka, mke wa Ali Kiba amekuja, Amina.
Kwa Alikiba.
Baadaye ukaja ukawazuga tena na mambo ya birthday. Hem, tusimulie ilikuwaje pale kwa mtu ambaye pengine labda hajaiona.
Ile content pia kwenye kusoma comment zile za mashabiki nikamwona Sister Maimartha pale amecomment. Tulikuwa tumekaa tuko kwenye gari pia na Dingi. Akaniambia, "Oya dogo, sister unabidi na mwenyewe tumuwashe. Tunamuwasha vipi?" Ikapatikana idea hiyo, njoo kwa Kiba. Sasa unajua sister mwenyewe itakuwa alicheka sana kwa sababu ni mtu ambaye ananifuatilia na hata kwenye comment namuona na comment, sijaelewa. Kwa hata ukiangalia ile clip mwishoni unaona sister alivyo react pale ile nitakubaruza. Unajua nikaanza kajifikiria mbona namfuatilia afu inakuaje? Kwa ndo hivyo.
Okay. Mliwahi kuongea kabla hapo na Maimartha?
Mimi Sister Maimartha sijai kuongea naye hata siku.
Na wala hakuwa kabisa na namba yako, si ndio?
Namba yenyewe kanipa na nilio Dingi.
Okay, Kitale.
Yeah.
Okay. Sawa, nataka kusikia kidogo kuhusiana na hii. Najua unawapigia baadaye mara nyingi sisi huwa hatuoni nyuma ya kamera kitu gani kinaendelea. Tuanzie kwa Tin White, Ringo, lakini pia tuje kwa kina Maimartha, Juma Lokole na Kamanda. Nyuma kabla, yani baadaye, baada ya kuwapigia simu na kuwarekodi, zile huwa zinakuwaje?
Baada ya kuwapigia simu na kuwarekodi, sometimes inakuwa ni ile tukishamaliza tu lazima ujitambulishe bana, bro, kama team bro bana, mimi mdogo wako bana Mogela, ajue asikae na ile hali ya hofu, sijui ushaelewa, asikae na ile hali ya hofu bwana, mimi mdogo wako Mogela, utaishia bwana, una akili fala, sijui na hivi. Ambia ndio hivyo bwana bro, usijiachie sana, kama unazo pia rudisha, sio hiyo. Lakini ndio hivyo, hata Sister Maimartha niona alinitumia message kama mdogo wake, kwa sababu kama mdogo wake niona alinitumia message tu, aliniambia bana, zile message za mia mwisho nitakubaruza wewe, sio unajua zile unamwambia mimi bana, nikamtumia tena message nikamwambia mstoke dada, nilikuwa na shoot. Kwa zile sija katoka kaenda mpaka kule, wakakuta hamna kitu, japo kwa mashabiki unakuta pale kwenye comment waandika ungewaacha, ungewaacha, sio hiyo. Lakini pia wajibu yani ufanye kitu kisiwakwaze watu wakuchukie, yani ufanye kitu umaintain watu wapende, yani wasichukie. Kwa sababu hapo unakuta labda angeenda mpaka kule ingekuwa yani wamemind sana, yani unaweza kukuta labda wako Mikocheni wanaenda Tabata, mzee afike Tabata afu hamna kitu.
Okay.
Sasa ni hapo inakuwaje?
Okay.
Yeah, kama
Sawa, nataka kusikia pia hili. Wakati tunatengeneza content ya Ali Kiba, Ali Kiba ni msanii mkubwa unajua, na tunafahamu kwamba story ya nyuma Ali Kiba ni moja kati ya watu ambao pia alikuwa na ndoa yake ilileta mtafaruku kidogo, na wewe umeileta kwenye comedy kidogo. Ali Kiba ni brandi na ana management yake, haukuhisi labda inaweza kukuletea matatizo kwa namna moja ama nyingine, kutokana na jinsi ambavyo pia ndoa yake ilivunjika, ukamletea drama kidogo pale? Unafahamu pia Ali Kiba ni mtu fulani ambaye mara nyingi huwa hapendi kabisa kutaniwa taniwa kwenye vitu kama hivi.
Alikiba mwenyewe anajua sisi ni wadogo zake wengine na tunatafuta riziki, sijui. Kwa hiyo mimi na imani na sijamuingilia sana, kwa ni kitu cha kawaida tu. Mimi na imani hata akiona hawezi. Mi na imani hata akiona mwenyewe atasema ah, udogo miausho. Mimi na imani hivyo, sina imani na upande mwingine wa pili.
Okay.
Yeah.
Sawa, kupitia comment yako, mimi kupitia content yako hii ambayo pia sasa hivi umeanza nao, unapata comment zozote kutoka kwa comedian wakubwa, tukiachana na Kitale ambaye pia uko naye unafanya naye kazi, kuna watu wengine labda wanakucheki bana, do bana Shafii Mogela bana, safari hii umekuja na content fulani mzee baba, unaumiza safi hapa, tuishi huku huku.
Kwa comedian sikudanganya. Hapana. Ila bali napata comment nyingi kwa wasanii wa Bongo Flava na Singeli.
Okay.
Napata hizo comment nyingi. Oh, umeua. Oh, kwa sababu hata ukiangalia kwenye clip ya mwisho hapa nilopandisha, nimemwona hata pale mzee wa Bwax ka comment pale. Sio kwa unaona kabisa. Sometimes kuna ile mtu anaweza akapenda unachokifanya lakini asikwambie. Mimi naweza nikaa nakukubali wewe afu ile nikuona na kuona kulia bati, lakini nimemwona kukubali, yani iko hivyo.
Unahisi kwa nini hawa appreciate, yani kukupigia simu bana Shafii bana safi, hongera unafanya kazi nzuri, hawa appreciate kile ambacho unakifanya, ama wanakuonea wivu kwa sababu labda unahisi unakuja ku take over sasa?
Mimi nahisi labda bado.
Nahisi tusubiri kwanza. Kwa sababu tunatembea na imani nitakutana nao na tuna, kwa sababu tangu nimefanya hii project nilikuwa niko na shoot, tulikuwa tuko kambini tuna shoot, sijapata muda mwingi wa kutembea tembea, kwa hata kukutana nao sijakutana nao. So unajua sisi ni wasanii bwana, kuna sehemu zetu tunakuwa tunakutana hivi. Na imani hata nikikutana nao hata labda wanataka niambie face to face. Yeah.
Sawa, umerekodi clip nyingi na mastaa wakina Maimartha, tunafahamu pia ni watu ambao pia ni maarufu. Lakini bana, nimeingia leo kwenye Instagram nikakutana na umembaruza tena mzee wako, babako mzazi. Nikasema Shafii anataka nini mpaka watu wazima? Imekuwaje tena? Unataka kurudi chekechea?
Mzee bwana, hii sijui hata niiweke vipi. Unajua kuna muda hata mwenyewe nilikuwa na shoot, afu kuna muda kama nilikuwa nataka nipoteze.
Unataka kucheka.
Nataka kucheka, ndio hivyo. Nilikuwa najaribu kumwangalia mzee. Ukiangalia ni kweli kwa age yangu tena mzee, hata kama napata mfadhili nirudi tena chekechea.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Mpaka nifike chuo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa na mzee mwenyewe pale kaniambia, kwa wewe jinsi ninavyokujua huwezi, lazima utaishia njiani. Ndio hivyo bro.
Ulipompigia simu ukamzingua vile mzee wako, baadaye alikupigia simu akwambiaje? Alikuwa anajua kwamba unafanya sanaa au alikuwa anasema bana hii vipi?
Mzee wangu mimi anajua kazi yangu ninayoifanya. Kwa hiyo hata pale tulivyokuwa tunaongea vile alikuwa anajua ni serious. Ila baadaye mwenyewe nilimuasha nikamwambia mzee bana, pale nilivyokupigia nilikuwa na shoot. Jibu alilonijibu, kwa hadi mimi unaniletea mambo yako. Nikamwambia hamna jinsi mzee. Sasa alikuwa anahitajika baba pale. Sasa mimi ningempigia nani? Nimekupigia wewe. Basi.
Haitokei labda una shoot ile, kuna moja niliona ile ilikuwa ni ya Doto Magari. Kuna muda umemwambia kwamba unataka gari, ulikuwa unataka alfu, lakini mwisho wa siku wewe ukamwambia bana una 1,500,000, ukataka kucheka. Hivi zile hazitokei unataka kucheka kabisa ile ukacheka.
Sasa unajua muda ule ambao nikiwa na shoot pale kunakuwa kuna mtu nyuma ya kamera. Kwa hiyo sometimes nakuwa nataka kucheka kutokana na jibu atakalo nijibu mtu. Si ushaona? Kwa hiyo unakuta nikitaka kucheka nikimwangalia mtu wangu alikuwa nyuma ya kamera ananiangalia jicho fulani hivi. Kwa hiyo unajikuta mwenyewe nafunga. Ila mara nyingi mimi ninaposhoot nakuwa sipendi kuharibu, yani sipendi kurudia rudia. Napenda na hiki kitu ninachokifanya nikimpigia mtu ndo nimempigia. So kama labda yeye mwenyewe nimempanga huko, bwana tunafanya kitu fulani, hapana. Yeye anakuwa hajui. Ila mimi tu nikimwasha pale, mimi huko ndo najua. Kwa hiyo mimi nikiharibu na content yenyewe imeharibika. Kwa hiyo pia nakuwa najitahidi nisiharibu content.
Sawa, nilikuwa napitia baadhi ya comments kwenye post ya Kitale na pale ambapo ulipomwasha Doto Magari. Kuna shabiki mmoja alikuja akacomment akasema haiwezekani bana Shafii, labda pengine huwaga anawapanga hao watu kwamba bana nitakupigia simu leo, mimi nataka tuishi na content yangu. Ni kweli unaizungumzaje, unamjibuje huyu shabiki ambaye pia mara nyingi anakuhisi kwamba labda unauga watu au unawapanga,
Huwezi amini hata Doto Magari mimi sijakutana naye hata siku moja.
wala unamuona kwenye mitandao?
Yaani namuonaga tu kwenye mitandao. Sijawahi kukutana naye. Yaani na mimi hata yeye mwenyewe hii sura labda nikaiona tu kwenye mitandao na kazi zangu nyingine ninazofanya labda ma series ya manini hivyo. Sijawahi kuonana naye mimi Doto. Namba yake yenyewe pia amenigea ding, ni mimi nimemfuata ningewa ding nisaidie namba ya Doto. Hivyo.
Okay.
Kwa jibu lake ushabiki ni hilo, Doto Magari mimi simjui, na hivi tu nimepanga hata siku nikiwa maeneo ya Kinondoni nishuke pale nikamuombe radhi.
Akukupigia baadaye.
Alinipigia na mwenyewe nikaogopa kupokea kwa sababu
Unaita pasela kwenye biashara za watu.
unaleta masia, alafu mtu alikuwa serious mpaka anakuambia kama uko serious tajiri, mimi nigeuze gari nije hapo tufanye biashara. Sasa wewe kweli mtu kama yuko labda Kibaha ageuze gari aje Kinondoni, kama kashageuza kafika Mbezi, unafanyaje? Sasa si ugomvi huo? Kwa hiyo hata mwenyewe nimepanga siku nikipita pale nikutane naye bro, nimuombe radhi. Mwambie bro, nilikuwa na shoot bwana mdogo wako hivi tusameheane.
Ulichukuliaje ile baada ya wewe kumpigia simu ukajitambulisha wewe bwana ni ulisema ni mpo wake na Ghalibu eh?
Nilimwambia salamu alaykum, kanijibu alaykum salam, nikamwambia mimi naitwa Shafii binamu yake na Ghalib kama kaa akapiga tajiri una baya sio sasa pale pia nilikuwa nataka nicheke lakini nikajizuia.
Una baya ukifa uozi.
Yeah, nikaona humu humu.
Of course namba yako itakuwa common sasa hivi kwa mastaa na watu wako wa karibu ambao pia mara nyingi unawapigia simu. Unahisi kwamba simu yako utakuwa unatumia simu tofauti tofauti kuwapata watu hawa, ama ni namba yako hii ambayo pia mara nyingi unakuwa nayo?
Itabidi iwe hivyo, niwe natumia tu simu tofauti tofauti, namba tofauti tofauti, kwa sababu naona namba yangu pia ishaanza na nahisi tena watu watakuwa wanapeana. Yeah. Kwa sababu hata hapa sasa hivi nimeingia kwenye WhatsApp yangu nimekutana na mtu kanitumia voice. Yaani sasa hivi mtu akinipigia tu yani akinipigia tu akiwa ananiambia mambo sielewelewi najua ni wewe.
Ni mtu wako wa karibu au star?
Ni mtu wangu wa karibu. Yeah, hata pia mastaa pia. Unakuta mtu amekutumia unaangalia huyu bro. Save namba yake, lakini pia lazima huwezi kumwasha na namba yako, lazima umwashe na namba tofauti.
Okay. Sasa ulikuwa wapi before? Mimi nimeanza kukuona hivi, labda kuna pengine kuna mtu mwingine ameanza kukuona sasa hivi baada ya kuanza kufanya hizi, lakini same time kuna wakati nakuja kuna mtu aliniambia bana, mbona huyu jamaa kitambo sana kaigiza sana na kina Kitale.
Ndio.
Hii idea kwa nini ungesinge kuja nayo muda mrefu, ndio tobo lako sasa hivi?
Hapo kuna msemo mmoja wenyewe wanasema kila kitu kina muda wake. Yeah, kila kitu kina muda wake. Pia wenyewe wanasema pia na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo inawezekana hata wasanii wa Bongo Flava Singeli unaweza ukashangaa mtu ametoa ngoma kibao nyuma, lakini anakuja anatoa ngoma moja tu inampeleka mjini. Sasa mbona huyu alikuwa na ngoma nyuma nyingi kafanya? Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Sawa. Nani ambaye pia anafuatia hivi sasa hivi wa kumwasha sasa?
Sasa unataka nitoe siri bro.
Sisi sio mbaya.
Unataka nitoe siri.
Tuna off camera sio mbaya. Unatuambia sisi sasa, sisi tu.
Kwa hapa sasa hivi hapa nimempangia mipango nilompangia, nimempangia mipango Kitale.
Kitale mwenyewe.
Mwenye nataka nimuashe, lakini sasa ndo nafikiria na muashaji washaji aingie line. Yeah, hivi.
Nasikia yule anapenda sana viwanja nimeambiwa.
Mkude. Hapo siwezi, sio mambo yake. Kwa hivyo hapo siwezi kumpata.
Kununua viwanja nini?
Labda nijifanye mimi dalali. Yeah,
Kuna kiwanja kule baharini kule.
Kuna kiwanja baharini huku kinatakiwa milioni 1,300,000. Sasa kiwanja gani iko baharini kinatakiwa milioni 1,300,000? Kwa hivyo hapo nampata. Hapo nampata.
Okay.
Kwa hiyo viwanja. Ila sasa yule lazima umpangie, umfikirie sana ni anaingiaje kwenye line yako hivi.
Hatuwezi kumwasha Diamond hivi kama unamwambia bana brother bana niko na Harmonize hapa nataka kukusalimia.
Pazito hapo bro. Ila inawezekana, kwa nini isiwezekane? Inawezekana. Inawezekana.
Tunampigia chibu pale bana brother bana niko na Harmonize hapa amekumisi nataka kukusalimia muda mrefu, anasema mdogo wako bana ndio umempeleka mjini.
Wewe unahisi atakata simu au ataendelea kuongea na mimi?
Mimi sijui. Wewe kwa upande wako unavyoona atakata simu?
Changamoto. Mimi kwangu mimi naona hawezi kukata. Yeah. Kwa sababu pia ukiachana na maisha haya ya sanaa nyuma, pia ukiachana maisha haya ya sanaa pia nyuma kuna maisha ambayo tunaishi. Sababu sometimes mtu unaona kabisa ukinikuta mimi niko mbele ya kamera na ukinikuta mimi niko behind, yani nyuma, ni watu wawili tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Cha mwisho hichi hapa. Unahisi bila Kitale wa Bongo leo hii wasingekujua? Unaamini kwenye hilo, si ndio?
Yeah, mimi naamini.
Okay.
Yeah, kwa sababu
Kwenye nafasi, kwenye career yako.
kwenye gari yangu mimi, hiyo mimi naamini.
Ana nafasi kubwa sana.
Yeah, kubwa sana. Sio ndogo.
Okay.
Ni kubwa mno. Yeah.
Sawa, neno moja ama maneno mawili kwake tumalize interview.
Nampenda sana. Hivyo mimi namuitaga baba kwangu mimi. Dina yangu mimi namuitaga, yani huaga namuitaga dingi.
Okay.
Kwa maana ni ukiachana na babangu mzazi kwenye haya maisha mengine, yeye ni wa pili, yani ni babangu wa pili kuachana na babangu mzazi.
Sawa, hivi Kitale na Stan Bakora nani waga miisho miisho yani mkikaa nao? Yani watu fulani miisho miisho. Na ukiongea naye maneno 200 labda 10 tu ndio ya ukweli.
Stan.
Stan. Mungu Mungu.
Muongo muongo sana.
Dingi hawezi kwa Stani. Wewe unahisi nani? Wewe unahisi nani?
Mimi mwenyewe nahisi Stani.
Basi ni Stani.
Okay, sawa. Bana, tumepiga story na moja kati ya comedian ambaye pia anafanya vizuri sasa hivi, namzungumzia Shafy Mogela, na anafanya vizuri sana kwenye upande huu wa content ambayo amekuja nayo kama nilivyokusema muda sio mrefu. Iangalie clip hii afu tupia comment yako kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Kwenye Instagram unakupataje?
Kwenye Instagram wanipata Shafy Mogela.
Shafy Mogela.
Yeah.
Okay. Salute sana mzee wangu.
Hamna noma bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.